Mazwazwa. Hapana, kuna vitu nyuma ya huu mchezo vinaendelea, na sio Morini peke yake kama nilivyozania mwanzo.
Ni nani huyo?
Naitwa Mzidole, ukipenda unaweza ukaniita King, mwana wa Mazinde, ila kwenu nyinyi mkiniita Kirusi, mtibu wa mipango, basi itakuwa inapendeza zaidi.
Wewe King wa Mapunye, hapa umtishi mtu. Wacha nimshenyente kidogo, nipe dakika moja nimshenyente, nimfinye.
Nimesema acha.
Mazwazwa.
Mazwazwa.
Ungalitana ni hoya. Pole sana, ila hata siku moja huwezi kupima kiwango cha ukubwa wa umeme kwa ulimi, utakuwa unajidanganya sana. Wala Zubeda binti Juma, basi usiwe muongo kwa dada yako. Hakikisha umempa fundo jinsi ya kumhudumia mume. Mfunde mwanao.
Hupaswi kufanya maamuzi ya haraka kwa mtu usiyemjua na mwenye kujiamini vile.
Sharara, wewe ndio umechelewesha kifo chake. Kilikuwa kinamkuta hapa hapa, yule mweupe pe kama kibibi cha kizungu.
Haipo hivyo, ila nahisi huyu ndio yupo nyuma ya mchezo wote unaoendelea.
Naweza kukuuliza kitu? Samani, naweza kukujua zaidi?
Naitwa Molly.
Sina maana ya kutaka kukujua jina lako. Namaanisha wewe ni nani na kwa nini unafanya haya yote kwa sababu yangu? Kuna kitu chochote unakijua kunihusu? Maureen, unajua sikuelewi. Hivi ni kwa nini kila napokuuliza swali kunihusu unakasirika? Unajua lolote lile kunihusu?
Wifi,
Hapa nipo wapi?
Nyumbani kwako, kwani vipi? Kumbe umeshindwa kupafahamu?
Kuna kitu nataka kukumbuka ila kinakataa. Naomba nikumbushe chochote.
Hapana, sina cha kukukumbusha, pumzika.
Wifi, kuna kitu unanificha?
Hapana, pumzika.
Nafwa. Astaghfirullah. Toba. Ah. Kumbe ni wewe unaleta dharau kwa Simba la Masimba Sengo. Hujanijua vizuri. Alafu mimi huwa natoaga sana adhabu kali tena za kikatili kwa watu wasiokuwa na adabu kama wewe kenge wewe. Bi Kidude na mashavu yako mbinuko.
Hebu anza na mimi hiyo adhabu kali.
Asharara. Hebu ngoja nikuonyeshe. Kumbe wewe unadharau Bi Kidude na mashavu yako mbinuko eh? Mashavu yako kama chupa za gongo. Eh? Alafu mimi siwezi kutumia nguvu kubwa kwa kimwili chako hichi. Itakuwa ni matumizi mabaya ya nguvu. Ila nataka nikufinye. Nikufinye ukasimulie kwenye ukoo wenu. Unaita dharau kwa Simba? Simba la Masimba Sengo. Acha nikuonyeshe na kumwe lako hizo kama mbegu za vitunguu. Shenzi wewe.
Nitakutafuta.
Oh, nisikilizeni. Kama nilivyoambia, kazi yenyewe ni kufukua kaburi ile lenye zege.
Hi? Babu vipi wewe? Sasa kaburi la zege ndio twende na majembe? Nyinyi mnaleta matani eh? Hapa inabidi atafutwe masululu.
Uko sahihi kabisa. Alafu sio sululu tu. Ikiwezekana tungepata na matindo. Maana hakuna kaburi lenye zege linalokosa nondo.
Ni sawa. Sasa kwa muda huu unafikiri tutatoa wapi hivyo vitu? Mimi nafikiri twendeni kwanza tukajaribu, tukishindwa basi kesho nao tujipange upya kwa ajili ya kurudi tena pale. Nyingo ingwe mlewa na kinehe ushauri wa nobu.
Acha mimi nikachukue nyumbani. Sululu mimi nalo. Dakika moja tu.
Bora hayo ndo maneno sasa, ila bila hivyo mi nisingeenda kabisa, never.
Wewe ni nani? Na unafanya nini nyumbani kwangu? Tena usiku ukiwa mlangoni kwangu.
Ukutaka kujua jina langu wala kutokusaidia chochote kile, ila ni vyema ukanisikiliza nachotaka kukwambia. Nafikiri itakuwa na msaada zaidi kwako.
Nini hicho? Na kwa nini usiku?
Ungalitana ni oya oya oya. Hiyo kazi ambayo mnataka kwenda kufukua kaburi la miaka 7 iliyopita, naomba muisitishe mara moja kabla hajawakuta makubwa.
Wewe nani kakwambia kwamba sisi tunataka kwenda kufukua kaburi la miaka 7 iliyopita?
Hiyo sio kazi yangu kujibu maswali ambayo majibu yake unayo. Wambola titayigwa nadombola mbwana mwana nonkunda tobwa. Linda mwana wambola nani hadi titi yapoa.
Vipi, umekosa?
Hapana. Hii kazi naona ishakuwa ngumu sasa. Inaonekana kuna mtu ametoa taarifa kwamba leo tunakwenda kufukua kaburi.
Kwa nini unasema hivyo?
Kuna jamaa mmoja nimemkuta kasimama mlangoni kwangu. Amejitambulisha kwa jina la King na amedai tuache mara moja kwenda kufukua hilo kaburi.
King?
Leo kuna taarifa nimezisikia. Sijui zina ukweli.
Zipi hizo?
Kwanza nimesikia Kakoso ameonekana na kuna sehemu anaishi, na wewe ulienda kushuhudia msalaba wake na kupoteza fahamu. Hili lina ukweli kiasi gani?
Kwa nini Salma alinificha?
Salma amekuficha? Amekuficha nini?
Leo niliamka na kujikuta nikiwa nimelala hapa nje, nikiwa nipo na Salma, lakini ilikuwa kama akili haipo vizuri. Ni mtu ambaye nimepoteza kumbukumbu. Lakini baada ya kumuuliza kuna nini kinaendelea, alinijibu hakuna kitu. Sasa hapa ndo napata majibu. Kumbe nilipoteza fahamu baada ya kuona msalaba wa Kakoso.
Kwa hiyo hizi taarifa za Kakoso kuonekana zina ukweli, sio?
Ndiyo. Hata hapa ameshakuja zaidi ya mara mbili, lakini hakumbuki chochote kile.
Hii inawezekana vipi? Mtu aliyekufa miaka 7 iliyopita na tumemzika, leo aje kuonekana tena?
Hata sisi hatuelewi, ila ukweli Kakoso yupo hai.
Anaishi wapi na yupo na nani?
Kiukweli bado hatujawa na uhakika, lakini kuna sehemu tulielekezwa ndo tulimkuta huyo mtu anaishi hapo na msalaba wa Kakoso.
Ni nani huyo?
Anajiita Maureen.
Maureen? Yule anayevaa magauni meusi, sio?
Ndio huyo huyo.
Basi hiyo niachie mimi. Nitajua nini cha kufanya. Atasema tu. Mimi ndio naitwa Tash, kiboko ya majeuri.
Kuwa makini sana na yule binti, sio mweupe kama unavyofikiri. Inahitajika akili na busara sana katika kuongea naye, la sivyo hey, tutakusahau Mr. Romantic kama ulikuwepo kwenye ulimwengu. Sio kwa ubaya, ila kama mtatumia busara na hekima namna kuongea naye, basi anaweza kuwasaidia namna kujua ukweli wote kuhusu Kakoso. Mimi ndo kicheko Zela Free Delivery, najua mengi ila aku yani mimi mtoto mwanamke wa mwenzenu, mdomo koma koma. Ibilisi alinipanda za ningefanya nini? Yote kwa sababu mbea upo mdomoni. Mbaya hiyo.
Kuna jambo natakiwa ulisimamishe mara moja.
Lipi hilo na kwa nini?
Ni kuhusu kutaka kuwatuma watu wakafukue kaburi la Kakoso. Ni hatari sana na tutashindwa kufanya kile tunachotakiwa kukifanya.
Mimi sikuwa na nia mbaya, nilitaka tu kujua, je, mle tulimzika Kakoso au la? Kama vile Waswahili wanavyosemaga
kuwa
huenda tuliuzika mgomba, ila mtu mwenyewe akawa bado yuko hai.
Hivi unahisi kwa miaka 7 yote tangu Kakoso azikwe, ukienda kufukua pale unahisi unaweza kukuta mwili wake?
Hilo mimi nalijua, ila kama tulizika mwili basi itabaki mifupa, na kama tulizika mgomba basi tutaona hata kwa ishara.
Usifanye hivyo. Narudia, usifanye hivyo, ni hatari. Tuachie sisi, tutalishughulikia.
Sawa. Vipi kuhusu msalaba? Mliupeleka wapi na kwa malengo gani?
Huo ndio utatusaidia tujue Kakoso yupo wapi.
Kwa hiyo haishi na yule binti kama mlivyosema awali.
Nahitaji uende makaburini kule alikozikwa Kakoso, ukaangalie kama kuna msalaba.
Sawa. Na kisha baada ya hapo,
kwanza upate hizo taarifa, ila kabla hujarudi, naomba uchukue mchanga upande wa miguu ya kaburi na upande wa kichwa, yaani sehemu unapokaa msalaba.
Sawa, nitafanya hivyo, lakini pia kuna taarifa zinazidi kusambaa mtaani. Kuna uwezekano mkubwa sana wewe kuhusishwa na kifo bandia cha Kakoso.
Usiende kufanya hicho ambacho unataka kukifanya, maana ni hatari kwa sasa.
Wewe ni nani? Na kwa nini unakuja nyumbani kwangu na kauli yenye mamlaka?
Kush Katiba. Kata Mandiba. Naitwa King Mzidole, mwana wa Mazinde.
Yes, ebane nite Director Kakoso almaarufu kama Super Genius. Leo niko hapa nina taarifa kwa wale wadau wetu wa kazi zetu za sanaa. Ninapozungumzia wadau, ninazungumzia wale ambao wanaendesha shughuli za uendeshaji wa uuzaji wa kazi za Bongo Movie. Hii inamaanisha nini? Nimetoa idhini kwa kampuni ya Umoja Movie kuweza kusimamia kazi zangu katika library zote nchini Tanzania. Waswahili wanasema kutii sheria bila shuruti ni ungwana. Hivyo ningekuomba wewe kama mdau wetu ambaye umekuwa ukitusupport kwa kuchukua kazi zetu na kuziuza, lakini hapo hapo zikikuingizia kipato, basi uweze kutii sheria kwa kusikiliza maelekezo kutoka kwenye kampuni ya Umoja Movie. Watakuja na taarifa gani, wewe uweze kuzitekeleza ili kusudi tuweze kwenda sawa. Ukifanya hivyo, maana yake utakuwa umejirasimisha rasmi kuweza kufanya biashara ya uuzaji wa filamu zetu za Kitanzania. Hivyo ni kuombe kwa wewe ambaye ni mdau wetu, kwa wewe ambaye ni mfanyabiashara, uweze kusapoti kwa hili kwa kuweza kusikiliza maelekezo kutoka kampuni ambayo tumeamua kuipa dhamana ya kusimamia kazi za Bongo Movie. We mtu wa library ambaye unafanya shughuli ya uuzaji wa kazi zetu, kutusapoti kwa kusambaza kazi ni nafasi nzuri kwetu, lakini pia kutusapoti hivyo bila kufata sheria ni kinyume cha utaratibu. Hivyo ningekuomba uweze kuungana nasi pamoja na kampuni ya Umoja Movie ili kuweza kufuata sheria. Ni matumaini yangu mtatekeleza na mtafuata matakwa ambayo mtakuwa mmepewa maelekezo. Narudia, kutii sheria bila shuruti ni ungwana.